Sana, karibu sana MADEE. Ni furaha nyingine tena, siku nyingine kuwa na wewe hapa.
Asante.
Kila siku ni pleasure.
Kweli, ni kweli, ni kweli.
Kabisa, kabisa. Sikukuu imekutreat vipi leo?
Ilikuwa poa, ilikuwa poa.
Kwa sababu kwanza umeingia unanukia, mashallah.
Sasa mtu wa Ulaya huyo.
Mambo yake kabisa, eh?
Yeah, mtu wa Ulaya.
Sikukuu kama hivi wewe unaisherehekea vipi?
Sikukuu nasherehekea na familia. Unajua maana halisi ya neno sikukuu, yani ni siku kubwa.
Oh yeah.
Sasa siku kubwa inabidi uifanye kwa ukubwa, na hakuna kitu kikubwa duniani kama kuwa karibu na familia, kwa sababu mwisho wa siku wao ndo watabakia na wewe mpaka ile dakika ya mwisho.
Hakika.
Yeah.
Hawa marafiki ambao tuna bang nao mitaani, tuna bang nao wapi wapi wapi, lakini familia ndo namba moja. Kwa hiyo nilikuwa na familia leo, nimeachana nayo kama nusu saa iliyopita, nikawaambia naenda kazini.
Yeah.
Ah, umoja kazini.
Yeah.
Una enjoy sikukuu yako na jezi yako mwenyewe.
Ai.
Yeah.
Yeah, nafikiri ndo moja kati ya vazi bora kabisa la mwezi wa 5 ambalo limevaliwa kwa kipindi chenye furaha sana. Sijui niwekeje, lakini yani hii jezi ya Arsenal ni moja kati ya vazi ambalo limevaliwa kwa ubora sana mwezi wa 5 mpaka tunavyokwenda mwisho wa mwezi ambayo ni tarehe 30.
Watu hawajaelewa, hebu rudia tena jezi ya Arsenal. Yeah.
Nafikiri baada ya hapo tutaamua namna gani tunabadilisha vazi, lakini dunia iliamua kuvaa jezi ya Arsenal mwezi wa 5.
Dunia iliamua.
Dunia iliamua kuvaa jezi ya Arsenal, na cha kustaajabisha, wakati tunapambana pambana kushabikia Arsenal walikuwa wachache, kumbe sisi tuko wengi kuliko unavyodhania rafiki yangu. Yeah.
Hivi lakini ushindi huu kwa sababu kwa kweli watu ni wengi sana. Yaani nimegundua kwamba kumbe Arsenal ina mashabiki wengi sana maarufu hapa nyumbani tena.
Na no sana. Wengine utwara tu wamekuwa mashabiki leo eh.
Hivi eh? Sijapenda, sijapenda.
Ah.
Tunataka tupeleke mawazo.
Okay.
Tupeleke mawazo, yani ili liwe vazi la dunia, especially kwenye masuala mzima ya michezo.
Mpeleke mawazo wapi sasa MADEE?
Kwa models wote ambao wanakuwa wanavaa mavazi yao kabla hawajaanza kufanya fashion show zao, wao wanapita kwanza na jezi ya Arsenal. Hii nataka iwe dunia nzima.
Dunia nzima.
Inapendeza.
Itapendeza.
Huyo anaongea hapa ni rais wa mashabiki wa Arsenal Tanzania.
Sasa hivi unajua hatukai foleni. Hatukai foleni kuanzia
Ah.
Mkiwa mmevaa jezi au?
hospitali, benki, kwenye huduma zote za kijamii. Ukivaa jezi ya Arsenal haukai foleni, na huo ndo utaratibu taifa limejitolea kwa hizi siku tatu nne.
MADEE, kabla tujaanza stori zetu, tarehe 30 pia Crown tuna wakusanya wanafunzi wote wa vyuo ambao ni mashabiki wa chama lako Arsenal. Yeah, pale chuo cha Ardhi Mlimani kwa ajili ya kuja kuangalia hiyo finali, lakini pia kuna michezo mingi burudani tumewaandalia wanafunzi wa vyuo.
Ardhi eh?
Natamani uongee na wananchi sasa, sijui niwekaje, maana wewe ndo rais wa mashabiki wote.
Mashabiki wa Arsenal.
Yeah.
Sasa nitamani sana hiyo kitu yako unielezee vizuri.
Yeah.
Mpo kwa ajili ya kuangalia finali ya Champions League ambayo ni saa 1, right?
Yeah.
Yeah.
Lakini sisi pia mashabiki wa Arsenal bado tunasherehekea kombe letu la EPL na ni tarehe hiyo 30, lakini sisi tunasherehekea EPL kuanzia asubuhi mpaka hiyo mida ya saa 1.
Yeah. Yeah.
Sasa hiyo saa 1 ndo tutakuja huko kwenu
Yeah.
Okay.
huko, tutajikusanya na machizi.
Imeisha.
Kwa hiyo wewe waambie wanao wa huko kuanzia asubuhi waje kwetu hapa, kuna mabonanza, kuna Miss and Mrs and Mr Arsenal wanatafutwa.
Aha. Uh-huh. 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 No.
Kwa hiyo waje pale, and then tukimaliza hapo tunaenda kuangalia nao finali.
Uh-huh. Ni MADEE nakusubiri pale. Na kuwekea seti yako kabisa MADEE saa 1.
Yaani hiyo imeisha. Hiyo imeisha, hiyo imeisha.
Limeisha hilo.
Kwani MADEE mmesubiri miaka 22 kuweza kupata ubingwa?
Nafikiri ni mingi sana. Nafikiri hata kama
Kwa sababu kuna mtu pale kaandika pale MADEE miaka mingine 22 inakuja.
hapana. Na nimjulishe tu kwamba yani msimu unaofuata tunachukua na msimu unaofuata tunachukua, and then baada hapo ndo tutaamua nani aendelee.
Mjulishe. Yeah. Asante.
So let's say it's confirmed MADEE atakuwepo chuo cha Ardhi kwa sababu yeye ndio rais wa Arsenal.
Okay.
Asipokuwepo itakuwa it makes sense. Baada ya jambo lao saa 1, baada ya jambo lao saa 1 kuisha,
Ni lazima nije kuangalia mechi.
Yeah, anahamia kwenye jambo letu.
MADEE yeah, karibu pale chuo cha Ardhi Mlimani tunakusubiri pale.
Imeisha.
Mimi nataka nifahamu namna ambavyo MADEE anaspend kwenye maana nakuona unawekaga mikeka huko.
Lazima.
Eti lazima.
Lazima.
Umesha yani pesa yako kubwa katika kubet. Umeshawahi kuweka pesa ngapi na ya kwako kubwa kabisa kushinda ni how much?
Kuweka tunaweka nyingi sana, tunaweka let's say milioni, unaweka milioni 2, unaweka 500,000.
Okay.
Yani hiyo sio issue.
Yeah.
Tunaliwa.
Lakini inatokea time wewe unakula labda milioni 40, 50.
Okay.
Kwa hiyo unakuwa tayari umeshafidia zile ambazo uliliwa ni mara mbili mara tatu.
Zile mwanzoni.
Yes.
Isha kutokea kwa mfululizo, like wewe umepata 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 mfululizo, like consecutively kabisa, kila mechi ukiweka inakuwa ni tick.
Ujue ni wewe tu mwenyewe ukiamua kula kila siku unakula kila siku.
Okay.
Ukiwa hauna tamaa, kamari ndio iko hivyo. Ukiwa hauna tamaa kuna namna
Ah. Ukiwa una tamaa kamari unakula.
ukiwa na tamaa ndo unaliwa sana. Sasa mtu ambaye anacheza odds ndogo, labda odds 2 au 3, huyu mtu ataliwa leo, lakini kesho kesho kutwa atakula tu, kwa sababu hizo inakuwa ni rahisi. Sasa inabidi uwe na hela nyingi, ndio hiyo inabidi uweke milioni 5, milioni ngapi, ili milioni 5 inakuzalishia milioni 10 ukipata odds 2. Kwa hiyo sasa wanaoliwa mara nyingi sana ni wale ambao wanataka kucheza odds 80 afu kaeka 500 au kaeka buku, anataka milioni 100.
Mahesabu haya. Uongo, huo ni uongo.
Yaani milioni 99,999 zote upate bure.
Nani kasema?
Uongo. So hapa nimemsikia MADEE anasema unakuta mtu anakula labda milioni 40 au milioni 50. Imewahi kutokea wewe umekula milioni 50?
Sio mara moja, sio mara moja, na ndio maana mimi ninakuwaga na target.
Okay.
Nakuwaga na target. Vile unavyoona nasafiri naenda kuangalia mpira ni kwa sababu hiyo hela nimeipata kwenye mpira.
Yeah.
Betting. Kwa hiyo kwa mfano hadi sasa hivi nimeshajiwekea target mpaka mwezi wa 11 niwe nimeshaweka milioni 20, milioni 30 ambazo zinatokana na betting.
Yeah. So hizo milioni 30 wewe unaweka kwenye betting.
Hiyo ni wenyewe tunaita ukiachana na stake tunaita akiba.
Stake.
Kuna neno letu tunatumia pale, lakini kwa Kiswahili kizuri ni akiba ambayo inakuwa imekaa tu pale juu kwa ajili ya hii ni ya kuchezea betting tu.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku, yes, mwisho wa siku ukitaka uitoe unaitoa, ukitaka uiache unaiacha.
Mtaji.
Kwa hiyo wakati tunaanza labda mwezi wa 8, kwa sababu mechi nyingi zinaanza mwezi wa 8, msimu unaanzaga mwezi wa 8.
Yeah.
Kwa hiyo una target mwezi yako, una target miezi yako 4 au 5.
Hapa madini nipate kusikia vizuri.
Yeah.
Ndio kama nilivyokuambia tayari nina msingi wangu wa milioni 10, mimi nitakosaje milioni 50?
Huwezi kosa. Huwezi kosa.
Mshaona? Wanaokosa ni wale ambao wanacheza hizi 500 buku, wale ndio wanatuchangiaga sisi.
Zee wanawaletea nyewe. Noma sana man. Miaka 30 ya Bongo Flava. Bongo Flava imekuwa na umri mkubwa sana.
I say.
Of course, juzi hapa tumetoka kusherehekea miaka kama 53 hivi ya hip hop duniani na vitu kama hivyo.
Yeah.
Yeah, kama sio 53 52. Maana yake Bongo Flava yani na hip hop havijaachana mbali yani.
Mtu na mtoto wake, yani mtu na mtoto wake, yani kama na miaka 30 na maana nayo sababu kama nitaanza michezo ile haraka haraka ya kumpata mtoto wa miaka 14, 13.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu na mtoto wake, yani tunapishana kidogo tu.
Fact ya kwamba miaka ya hip hop duniani inafaa kuwa ni mzazi wa miaka ya Bongo Flava Tanzania inakupa imani ya kwamba originality ya Bongo Flava, Bongo Flava halisi inabidi iwe hip hop.
Natamani kusema hivyo moja kwa moja, lakini naogopa sana maneno maneno, lakini unajua Bongo Flava hawa wote unaowaona wanaimba Bongo Flava wameanza kwa kurap.
Yeah.
Wasanii wengi sana ambao tunaona wanaimba, kina Kiba, kina Diamond, wote wameanza kwa mtindo wa kurap. Kwa hiyo rap wanaihesabia kama ndo hip hop kwa asilimia kubwa. Ni kwenye zile nguzo zao zile kuna hiyo nguzo ya kurap ipo. Japo kurap wana rap hata waimba mayeno. Kwa hiyo tukibezi sana kule unakuta ndo yule yule mzazi, lakini mwisho wa siku watu tumejaribu kuswitch, wameswitch, wamepata aina ya mziki ambao ndo huu tunauita Bongo Flava, lakini umezaliwa kwenye rap ambayo ndo hip hop.
Oh yeah.
Nice.
Sawa, miaka 30 ya Bongo Flava. Ni umesema kila kitu chako uko na target. Ina ulikuwa na target kwa miaka 30 au lengo ni nini au idea ilikuwaje na mpaka tukaona jambo likatokea? Ndio na jamani wakongwe ni wasumbufu kwenye muda hao mpaka uweze kuwa connect wote watokee sehemu moja, lakini imewezekana na tumeona na imekuwa ni nzuri.
Nafikiri ni namna ya watu wanavyo quote vibaya watu ambao hawajawahi kukaa nao karibu kwa kipindi kirefu. Let's say labda wanasikia tu stori zao, hawajawaona kwa muda, kwa hiyo mtu anatengeneza picha wako hivi wako hivi, lakini wale machizi wako smart sana, wanazingatia time, wanazingatia kila kitu ambacho unataka Unajua sasa hivi wameshakuwa watu wazima.
Yeah.
Kwa hiyo hizi mbanga ambazo watu wanazisema zinakuwa ni za uongo kama ukishakutana nao face to face. Wazo lilikuja baada ya kurekodi wimbo wa pamoja, ambao hilo ni wazo langu.
Okay.
Niliona kabisa kwamba kuna namna ambavyo hawa machizi wanatakiwa waendelee kuwepo kwenye hii nafasi ili kuendelea kutengeneza history, watu wengine ambao wamezaliwa huku nyuma bila kuwaona kwenye majukwaa nao wawaone. Lakini picha yangu kubwa sana nikawa na pitch kwa watoto ambao let's say kina Chonge, kina Ozil hawajawahi kumuona Mabaga Fresh labda kwenye jukwaa,
Yeah.
Yeah.
hawajawahi kuwaona LWP, lakini unajua baba yao ni mwanamuziki. Sasa ipo siku nitawaelezea story labda ya Mabaga Fresh afu wao hawamjui. Kwa hiyo nilitaka hii historia ibakie kwa kizazi hiki kilichokuja, wawaone kwamba kulikuwa kuna watu hawa ni wanoma, sema time yao ilienda haraka na wakaendelea na mitikasi mingine. Na uzuri wenyewe machizi bado wako na energy ya hali ya juu.
Yeah.
Naona ambavyo wamepokea wito. Kwa wakati nawaita studio twende tukafanya ile ngoma, haikuwa ngumu sana, ilikuwa ni kitu rahisi sana, japo baadhi ya simu chache chache nilikuwa naona kama ngumu kuzipiga, especially simu ya kumpigia Afande Sele, nilikuwa naona kama atanichukuliaje bro kwa namna ambavyo mambo yalikuwa yanaenda, lakini huwezi amini, na ndo mtu ambaye alikuwa wa pili kufika studio na
Okay.
Ah.
amemaliza kazi na akaondoka siku hiyo kurudi Morogoro.
Wow.
So unaona namna ambavyo watu wamekuwa. Kwa hiyo hizi dhana kwamba sijui machizi wasumbufu zitolewe kabisa, sio watu wa aina hiyo tena.
Mm. Sio wasumbufu.
Na
Yeah.
Kuna mtu kauliza pale, mbona Tunda Man hayupo?
mimi nataka nije kwenye hilo hilo jambo. Mimi najua kwenye jambo ambalo linahusisha watu wengi, mambo mengi pia hutokea. Najua kuna watu wanaona kama Madee inakuwa kuna sehemu kaokota. Sasa kwenye kuokota anachanganua vipi ule mchanganuo wake ili hata watu waliomtoza huo pesa waone jambo limefanyika. Amona atuchukue si kama project, atukusanye then yeye majambo yake yaende. Si ndio maana yuko na feed? Umeelewa? Ile story kama hizo. Labda ndio maana kuna majina mengine au kuna sura nyingine hatukuziona kwenye lile tukio kwa sababu ya hizo mindset. Na una lipi la kusema?
Kwanza kusema kwamba kuna sehemu nimeokota, yes of course inawezekana nimefanya hivyo, lakini hiyo si ni mchongo wangu.
Yeah.
Okay.
Nimeokota lakini nimeamua kwenda kushare na marafiki zangu na wenzangu.
No, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo sio kitu kibaya. Ningekuwa labda nimeenda kuiba za mtu alafu nimetaka kuzileta kwenye michongo hii, hiyo pia ingekuwa tatizo.
Yeah.
Kweli.
Lakini pia nikutoe wasiwasi Tony, hakuna mtu ambaye hajapigiwa simu kwenye issue hii. 90% ya wanamuziki wote watoka kipindi hiko wapo kwenye hii project.
Hakika.
Hata kama wakuonekana pale
Asikwambie mtu, hata kama hujawaona wewe una picha yako ina kupitch kwenye press conference au kwenye ule wimbo.
wimbo.
Kwenye wimbo ni wachache, kwenye wimbo ni 12, lakini tuna wanamuziki ambao wanashiriki kwenye hii miaka 30 ya Bongo Flava 35.
Yeah. Yeah.
Ah.
Okay.
Na bado simu zinapigwa, watu wanataka kushiriki. Ndio maana nakwambia hata Tunda uliomtaja, yani mimi siwezi kufanya kazi ya miaka 30 nikose kumweka Tunda. Hao wote wapo, wote wameshiriki, wote kwa sababu hao
Kweli kweli. Yeah.
Mhm.
wamehudumu kwenye huu muziki wa Bongo Flava.
Kiuchifu vipi yupo?
Chila yupo, wote, yani ndio maana hata ukinitajia yoyote hapa nitakwambia sijui nani ambaye hayupo, mimi simkumbuki.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Lakini wote ambao unawajua wewe wamehudumu kwenye hii game yetu, basi wapo. Usihesabu kwenye ule wimbo tu.
Yeah.
Hata huku nyuma ya pazia kuna simu zimeendelea kuita na vitu vinaendelea kufanyika.
Wapo. Wazanzibar pia na wenyewe wamepigiwa simu eh?
Zanzibar hatujapiga kwa sababu tunasema Bongo Flava, Zenji ujue kuna Zenji Flavor, right?
Zenji flavor, yeah.
So nadhani na wao wakipata picha ya hiki kilichofanyika huku, na wao wanaweza wakafanya kule, and then baadaye labda tutakuja tutapiga Zebo au nini
Oh yeah.
Yeah.
Mm.
flavor, yani tutaunganika kwa pamoja kama ambavyo muungano wetu unataka tuwe tunaunganika kila siku.
Yeah.
Oh yeah.
Miaka 30 Lesa ni mingi sana.
Yeah. Kweli.
Unakutana na vitu vingi sana. Umeelewa? Najua pia Madee unajua vitu vingi sana kwenye game na safari nzima ya Bongo Flava ndani ya miaka 30. So far so good. Ukiachana na kwamba watu wanaendesha magari mazuri, wanaingiza pesa nzuri, ni kitu gani ambacho au vitu gani ambavyo unajivunia zaidi wewe kuwa sehemu ya kwa hii miaka yote 30 hadi leo hii umeamua kuja na ile wazo?
Iliaminika huu muziki ni uhuni toka way back huko, na kuna baadhi ya wenzetu walizuiliwa na wazazi wao kufanya muziki kwa sababu tu ilionekana ni uhuni, na nadhani kwa sababu kipindi kile watu walikuwa wana focus sana na rap ambayo kuna maneno, kuna lugha ambazo sio nzuri kimaadili, na ndio maana ikapelekea picha ikawa kwamba huu muziki ni uhuni. Lakini nikutoe wasiwasi, hakuna ajira ambayo imewapata watu wengi ambao walikuwa hawana elimu yoyote ile kama mziki wa Bongo Flava, ambao kwa sasa wanajivunia au tunajivunia kumiliki baadhi ya vitu vingi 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 ambavyo vinamilikiwa labda na mtu yoyote ambaye yuko kwenye ajira ambayo ameajiriwa aidha serikalini au mfanyabiashara mkubwa. Hata hawa wanamuziki ambao walikuwa hawana elimu yoyote, hivyo vitu sasa hivi wanamiliki, wanavyo. Kwa hiyo nafikiri hivyo ndo vitu ambavyo kila mwanadamu alikuwa anavitafuta au anatafuta duniani: kuishi vizuri, kumiliki kile kitu anachokihitaji, anachokitaka, anachokitamani, kufanikiwa.
Yeah.
Kila mtu ana namna yake ya kufanikiwa. Mimi hapa ukiniuliza kama nimefanikiwa au sijafanikiwa, nakwambia nimefanikiwa kwa sababu vitu nilivyokuwa navitamani au navitaka nimevipata.
Yeah.
Kwa hiyo nimefanikiwa tayari.
Hakuna kitu ambacho unakitamani na kukitaka ukakikosa kwa sasa, maisha wise na vitu kama hivyo.
Hakuna, kwa sababu nikitaka kwenda nchi yoyote ile, nafikiri ndo ndoto ya kila kijana, anaenda.
Yeah. Yeah.
Nikitaka kula chakula chochote kile nakula, nikitaka kubadilisha nguo yoyote ile nabadilisha. So hivi ndo vitu basic nadhani ambavyo kijana yoyote anavitaka. Hivi vingine ni vya ziada tu ambavyo havina mpango wote, kwa sababu siku yoyote unaondoka na viacha.
Mtaani kwako inaonekana wanalijua hilo kwamba Madee bwana hakuna kitu atataka atakosa kwa level ambayo yuko nayo. Nisamee, ila kuna siku nilikuwa naongea na Madee kwenye simu, yani inabidi nisubiri, anaongea na watu majirani, watu ambao anakutana nao barabarani, akiwa kwenye gari anamfuata mtoto shule na vitu kama hivyo, na kila mtu unaona kabisa anapenyeza jambo lake, anataka kuokota kwa Madee.
Yeah.
Nipe experience kidogo ya maisha na namna ambavyo unaishi na majirani zako.
Kila binadamu anatakiwa kuwa nao. Unajua jirani ndo mtu bora kabisa kuliko hata ndugu yako,
Kabisa.
Yeah.
kwa sababu lolote takalokutokea, takalokufika, wa kwanza ujue kuja kuuliza nini au kusaidia ni yule jirani. Kwa hiyo kuna namna ya kuishi nao. Mimi nikiwa kule mtaani kwangu sio Madee kabisa. Mimi nikiwa kule mtaani kwangu mimi nakuwa Amadi na nashiriki kwenye huduma zote zote zinazohusu jamii mitaani mule.
Oh yeah.
Kwa hiyo hivyo yani, na nadhani mwakani naweza nikapewa hata mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Si ndio?
Uko tayari kabisa.
Ushaona bwana, wanataka hivyo. Kwa hiyo ni vitu,
Okay.
Wanataka wao.
yes, nishapewa taarifa hizo mara kibao tu. Kwa hiyo tukumbushane tu kwamba hakuna watu bora kabisa ambao natakiwa uwajali kama majirani.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikitoka vile, japo kuna geti tuna tinted, lakini huwa kwanza nashusha vioo mpaka
Yeah.
Salimia watu.
niingie kwenye lami ndo napandisha vioo.
Ndio unapandisha vioo.
Yes, lakini hapa pote unaacha vioo wazi, unakutana ya Mama Juma, unampa hai, Salima vipi, wewe boda boda, hivyo unawasalimia and then unaendelea na utaratibu wako.
Na ni utaratibu wa kila siku.
Lazima iwe hivyo.
Wow.
Kwa hiyo hata leo ulipotoka ulisalimia.
Ni lazima iwe hivyo, lazima tena leo ni sikukuu.
Sasa tena leo.
Hakika ni nzuri kweli kweli. Madee, tunakushukuru sana. Asante sana kwa kuja.
Haina noma.
Miaka 30 ya Bongo Flava ina vitu vingi mpaka na Dullah Mkabila akatoa Madee.
Haina noma.
Yeah.
Hiyo yote ni miaka 30 ya Bongo.
Hatari, hatari kabisa. Hatuwezi kuondoka, Madee akaondoka bila kumuuliza hili swali. Mulaobo ni mtu ambaye ni ukimtajia Madee sio anafanyeje yani.
Yeah.
Unajua Mulaobo ni mtu ambaye ana appreciate sana kitu ambacho umemfanyia, na zaidi ni ile experience ya kumsurprise ile siku ya hafla ya miaka 30 ya Bongo Flava. Madee alimuita Mula afu akumwambia kama video yake tayari imekamilika, kwa akaiplay pale for the first time bila na yeye kujua. Experience nzima ya kumpush na kumfikisha hapa mlikofika, na namna ambavyo Tanzania imempokea Mula, namna ambavyo watu wanaendelea kusupport na vitu kama hivyo, una lipi la kusema kwa industry, lakini pia na kwa watu wengine ambao wana talent na wana ndoto kama za Mula?
Mimi nafikiri ule ndo utaratibu ambao mimi na kuaga nao maisha yangu yote. Napenda kusupport wale ambao naona kabisa wanataka. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akawa anataka kumsupport afu yeye hataki, lakini kama anataka.
Yeah.
So yule dogo alikuwa Yupo kwenye cycle yetu kwa kipindi kirefu sana. Muda wote unamuona ya kila anapokuwa Mopao Barnaba yule dogo yuko naye. Kwa hiyo Barnaba akawa anapambana naye kwenda huku kwenda huku. Barnaba amepambana kwa uwezo wake mpaka tunakuja tunamuona Mulaobo anafanikisha kile ambacho amekifanikisha, na nadhani asingeweza yeye mwenyewe bila Barnaba. Kwa hiyo mimi nani au sisi nani tusimsapoti Barnaba?
Yeah.
Sisi pale tumemsapoti Barnaba, sio Mulaobo.
Yeah.
Okay.
Tumemsapoti Barnaba kwa kile ambacho amekihangaikia kwa kipindi kirefu. Tumemwambia oya, ushakula ng'ombe mzima umkia au ngoja sisi tukate tumalizane nao.
Tumalizie.
Yeah.
Ndio tukafanya kile ambacho tunakifanya. Mulaobo alikomentiwa na Mheshimiwa Babu Tale kwenye Instagram yake kwamba we mkali, nitamwambia MADEE afanye hivi na hivi na hivi upate video, japo MADEE anasema hizi ngoma zenu haziuzi, lakini hii yako inaenda kuuza.
Aziuzi.
Kwa Tale baadaye akanifuata mimi chemba, akaniambia MADEE wewe dogo inabidi apate chupa nzuri.
Yeah.
Basi mimi nikafuata maelekezo ya mheshimiwa, nikafanya ambacho nimejaliwa kukifanya, and then tukauzuia ule wimbo na tukamuita kwenye miaka 30 ya Bongo Flava, na nilitaka wale wakongwe waliokuwa pale wa advice chochote yule dogo akiwa pale, kwa sababu wao tayari ni wameshapita
Yeah. Yeah. 30.
Pioneer kwenye hayo mambo.
Yeah.
kama hivyo. Lakini kilichotokea pale, Moxie akawa anasema dogo kamgezea, Kalapina naye akasema dogo kamgezea, lakini Kalapina akabidi apande juu ashike mic akasema oya sikilizeni, huyu dogo mimi kanigezea mimi, watu hamna bwana Moxie ni mimi.
Kalapina.
Kaamba kwa nini wewe dogo Mula nani? Mimi si ndo Mula. Watu kweli bwana wewe ndo Mula. Kwa hiyo dogo yeye kanigezea sauti, kanigezea na jina. Nilichopenda sasa alipopewa mic Mula Obo akasemaje? Sasa mimi ningemgezea nani kaka zangu, nyinyi ndo ambao nimekuwa nawasikiliza.
Si ndio? Kwa kama balance mchongo.
Kwa hiyo ikawa simple yani.
Na by the way, si pia tulipiga story na Kalapina siku yake inayofuata. Na Kalapina akasema for love kabisa mimi napenda kwa sababu sisi lengo letu lilikuwa ni kuacha impact ambayo itakuwa ni positive kwa wadogo zetu.
Yeah.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa wanafurahia kuona Mula alipo.
Walikuwa wanamtania tu, haikuwa seriously kwamba eti wanagombania sauti yake, hapana,
Yeah.
Yeah.
walikuwa wanajaribu kumchallenge tu.
Yeah.
Lakini na dogo naye akastukia hawa machizo na challenge, na mimi na challenge hivyo, akaambia mimi mwenyewe nawagezea nyinyi kwa sababu ndo niliowasikiliza.
Safi kabisa.
Noma sana.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.